Siku upande wa media tutaonana naye sana kwa upande wa digital, lakini pia atakuwa ni kiungo mchezeshaji kwenye idara, kwenye bodi, lakini pia kwenye management. Yeye ni mtu wa ndani zaidi. Mimi masuala mengine tutadili na mimi moja kwa moja, lakini yale ambayo atahitajika na mtakuwa mnamuona mara kwa mara pia. Lakini kingine ni kuhusiana na Jonathan, Mr. Jonathan Kasano, yeye anaenda kutusaidia uzoefu, lakini pia uendeshaji wa klabu kisasa. Mmesikia hapa CV yake inatisha kweli kweli, ni msomi wa ngazi ya masters, amesoma kule Canada, Marekani, lakini pia amesoma Uingereza, lakini pia amefanya kazi si chini ya miaka 6. Si ndio kiongozi? Yes, ametumikia mpira wetu kwa miaka 6 akiwa bodi ya ligi akishika na nyadhifa mbalimbali. Najua wengi wenu mnamfahamu, mmeshakutana naye kikazi. Sasa hivi mtakuwa mnamuona akitumika kupitia Singida Fountain Gate FC. Sasa kubwa ambalo linafuatia hivi sasa ni kuhusiana na mechi yetu ya kwanza ya kimataifa ambayo tutacheza na JKU. Maswali ni mengi, tunaulizwa tutacheza wapi, ratiba ikoje, tunacheza lini na itakuwaje kuwaje. Sasa niko hapa kuwafahamisha kuhusiana na mechi yetu ya kwanza. Ligi kuu ya NBC imeanza jana tarehe 15 na tayari mechi zimeshaanza kuchezwa. Mechi tunaona kabisa ushindani ligi kuu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Mechi ambazo zimeanza jana zinatoa picha namna gani ligi itakuwa. So sisi tunaangalia kutokea nyuma huku tunaona namna ambavyo shughuli imeanza. Lakini kwa kipekee kabisa timu yetu itaanzia msimu huu 2023 2024 kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu za kwanza zitakuwa ni mechi za kimataifa, tutacheza dhidi ya JKU mzunguko wa kwanza kwa maana ya first leg tunacheza tarehe 18 mwezi huu wa 8, kwa maana ni Ijumaa ya kesho kutwa. Siku mbili tu zimebaki kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kimataifa. Tutacheza wapi? Singida kule ni pazuri sana, hali ya hewa nzuri, lakini kwa mujibu wa vigezo ambavyo vimewekwa na CAF, miundombinu bado haijakidhi kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo ratiba ilipangwa tucheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tunafahamu upo kwenye matengenezo hivi sasa. Kwa tayari tumeshafanya mawasiliano na CAF na tutatumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mechi yetu ya kwanza tarehe 18 dhidi ya JKU tutacheza Chamazi Complex. Muda ni saa 1:30 usiku. Tunafahamu siku hiyo kutakuwa na mechi saa 10. Kwa sisi tutacheza kuanzia saa 1:30 usiku. Mechi yetu ya kwanza ya kimataifa. Hii ni mechi muhimu sana kwetu. Tunajua mechi za kimataifa ni mara yetu ya kwanza tunashiriki. JKU wenzetu kidogo walishatangulia Mr. Kasano. Walishatangulia, washawahi kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaenda kama underdog. Tunaenda kucheza kama underdog, lakini pia tunaenda kucheza kwa kujiamini kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tumefanya usajili mzuri sana na malengo yetu ni kufika mbali. Tumeweka malengo ya kufika hatua ya makundi. Tunafahamu kanuni zimebadilika za CAF kwamba sasa hivi hakuna mechi nyingi, ni ukipigwa umetoka. So tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi ya JKU haituzuii kufikia malengo ambayo tumeweka msimu huu 2023 2024. Kwa uwanja ni Chamazi, muda ni saa 1:30. Lakini baada ya tafakari kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu kupitia kwa rais wetu Bwana Japhet Makau, ametuelekeza na haya anayosema yanatoka kwake. Amesema mechi yetu dhidi ya JKU pasiwe na kiingilio. Hatuweki viingilio, ni bure kabisa. Mechi itachezwa pale Chamazi saa 1 kamili, saa 1:30 usiku, na viingilio hapata kuwa na kiingilio chochote. Kwa mashabiki tunafahamu tuna watu wanapenda sana mpira, wanataka kufuatilia mechi hizi. Kwa wakazi wa Mbagala pale na maeneo ya karibu, Temeke, wafahamu kiingilio ni bure. Kwa waweke ratiba zao vizuri, waje kufuatilia mechi hii ambayo itakuwa inachezwa pale Chamazi. Lakini pia tuna mashabiki kutoka Singida, wanafahamu, wanafuatilia sasa hivi, wanataka kujua ni kitu gani kinaendelea, wajipange vipi. Kwa hiyo wao wajue kabisa tumewaandaa leo utaratibu maalum kwa mashabiki wetu wa Singida. Tunajua ni timu ya nyumbani, lazima watu wetu wa nyumbani tuwape kipaumbele. So wao tumeandalia utaratibu mzuri kabisa, watakuja, tutawasafirisha na kuwarudisha. Lengo ni kusupport timu yetu, lakini lengo pia ni kila mwana michezo ambaye anapenda mpira, ambaye anapenda kuona timu yetu inafanya vizuri, asipate shida sana kuja kushuhudia mechi hii. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni bure.
Na itaanza saa 1:30. Nitoe wito kwa mashabiki, lakini pia nitoe wito kwa wadau. Tunafahamu Chamazi pale ni eneo zuri sana, miundombinu ya Chamazi ni mizuri, ulinzi upo wa kutosha. Tunafahamu mechi za usiku zina changamoto zake, lakini tumeshahakikisha eneo la ulinzi litakuwa salama. Kwa hiyo tunategemea kwa namna ambavyo tumeweka utaratibu wetu, tunategemea kuona watu wengi sana wanafika. Na hii ni mechi ya kimataifa ndugu zangu. Ni mechi ya kimataifa, ni mechi ambayo inatoa taswira nzuri sana kwa nchi yetu. Yapo mengine yanaendelea kiuongozi kuweka mambo sawa, lakini kubwa ni kwamba tutegemee, tunacheza na Zanzibar, ni timu ya hapa nyumbani, lakini hii ni mechi ya kimataifa. Utamuonea aibu, utamuonea huruma. Kwa JKU hizi ni salamu kwamba tunaenda kuhakikisha tunavuka. Kwa kama wamekaa katikati njiani watatusame, itabidi tuwavuke ili tuende tukacheze na the future ya kule Misri. So hilo ni kubwa, hilo ni kubwa ambayo tumeona tuwatambulishe mapema, na kuanzia sasa tutatoa utaratibu. Lakini pia tuna utaratibu maalum kwa wale ambao tutakuwa na wageni wetu mahususi kabisa ambao watakuja kukaa kwenye nafasi za VIP. Tutawatangazia utaratibu ulivyo, lakini kuna mialiko ambayo tutatoa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atapata mwaliko ajue kabisa tumeandaa utaratibu mzuri wa kuepuka usumbufu na kuweza kufika. Hatujawasahau ndugu zetu wa vyombo vya habari. Najua wengine mnajiuliza mechi ya saa 1 usiku inakuwaje, tunafikaje Chamazi? Tunajua changamoto zenu. Kwa upo utaratibu ambao tumeuandaa wa kusafirisha wanahabari kutokea pale TFF kuelekea uwanjani na kuwarudisha. Mbona mpige makofi? Yeah, so kikubwa kabisa ndugu zangu, hii mechi ina maana kubwa sana kwetu. Ni mechi ya kimkakati, ni mechi ambayo inaenda kutupeleka katika hatua muhimu sana, hatua ya makundi. Tunafahamu ni mechi mbili pamoja na ugumu wa ratiba. Ligi kuu NBC tunacheza tarehe 22 Singida. Ukiangalia tarehe hapa, tarehe 18 tunacheza mechi ya kimataifa, tarehe 22 tunatakiwa tuwe Singida tucheze mechi ya ligi kuu, tarehe 27 tunatakiwa turudi hapa tuwe tumecheza hapa mechi nyingine ya mzunguko wa pili na JKU. So mnaweza mkaona ugumu ulivyo. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha tunacheza mechi zote, hatutaki viporo. Mechi za viporo zina shughuli yake, ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tunajitahidi. Bahati nzuri tuna mdhamini wetu Precision Air, atatusafirisha vizuri kabisa kutoka Dar es Salaam na ataturudisha. Kwa hiyo hakutakuwa na kizuizi chochote, lakini kikubwa ni kwamba mechi yetu ya kwanza tutacheza tarehe 18 ya kimataifa. Tutaenda ligi, tutacheza mechi yetu ya ligi kuu kule Singida tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Liti. Kisha tutarejea kucheza mechi yetu ya pili ya michuano ya CAF dhidi ya JKU. Hiyo ndio ratiba yetu rasmi kwenye michuano ya kimataifa tunayoanza nayo kwa mechi ya kwanza. Tutaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusiana na mechi zinavyoenda. Tuna imani kubwa sana na timu yetu na kikosi chetu. Tunafahamu JKU ni wazuri, especially katika michuano ya kimataifa huwa wanafanya vizuri sana. Tumefuatilia rekodi zao, tumeona ni timu ambayo inahamasika inapokuwa inacheza mechi za kimataifa. Kwa hatuendi kwa kuwadharau, tunawaheshimu sana. Tunajua ni timu ambayo itakuja kwa namna ya kujipanga vizuri na wao wanataka kwenda mbele, wana malengo yao pia. So itakuwa ni mechi nzuri sana kwa kila shabiki anayependa mechi nzuri, anayependa kufuatilia mpira mzuri, ni fursa kwake kuweza kufika pale Chamazi kuweza kushuhudia mechi hii. Sisi ni ndugu, Zanzibar ni ndugu zetu, lakini kwenye kazi undugu tunaweka pembeni, tunahakikisha kwamba tunaweka malengo yetu mbele kwanza. So itakuwa ni mechi nzuri sana. Sisi tuna imani kubwa na kikosi chetu, na bila kusahau Mr. Kasano, Rais amenitumia ujumbe hapa mapema kabla hatujaanza mkutano huu. Amesema niwafahamishe wanahabari, hatujamleta Maruf Shakei kuja kuwania nafasi ya tatu kwenye ligi kuu. Hatujawasajili wachezaji kama Duke Abuya kuja kuwania nafasi ya tatu. Amesema acheni unyonge, nenda ukatoe taarifa hii kwa wanahabari kwamba ligi kuu NBC 2023 na 24 tunautaka ubingwa. Hiyo ni breaking news imetoka kwa Bwana Makau, rais wetu, rais wa club. Amesema nenda katangaze malengo yetu ya klabu ni ubingwa. Hatuna unyonge, tuna kikosi kizuri. Najua wengi wenu mmeona kule ngao ya jamii namna ambavyo tumefanya vizuri. Kwa amesema kwa kikosi hiki, kwa uwekezaji ambao tumeufanya na hata hawa wachezaji. Unajua ukiweka malengo yale ya kidhaifu dhaifu, hata wachezaji unawavunja moyo, wanaona kama sasa tumekuja kuwania nafasi za nini wakati tunaweza kufanya chochote. So rais amesema niwafahamishe kwamba malengo yetu ya msimu huu yamebadilika kutoka kuwania nafasi za tatu za juu Twende kwenye ubingwa. Tunautaka ubingwa wa ligi kuu NBC 2023 2024. Nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunayo na timu pia tunayo. Tumeshajifunza sana kwenye msimu uliopita. Tunafahamu ligi ina ushindani, ina mambo mengi na sisi tumejipanga, na ndio maana tumeanzia eneo la usajili, kufanya usajili wa kimkakati kuhakikisha tunafikia malengo. Habari hii inaenda kuwafikia Watanzania wote, lakini pia iwafikie mashabiki wetu wa Singida na wachezaji tayari wanafahamu malengo haya yameshawekwa kwao kwamba tunautaka ubingwa. Kwa hiyo kama walikuwa wamerelax, walikuwa wanaamini kwamba hii top 4 ni kitu rahisi, sasa hivi tumewatoa kwenye comfort zone, tumewapeleka kwenda kwenye kuwania ubingwa. Malengo ya ligi kuu NBC ni ubingwa kwa Singida Fountain Gate. Lakini hiyo ni taarifa ya rais, niliona ni muhimu sana niifikishe, ila kubwa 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 kuliko yote ni mechi yetu ya tarehe 18 kesho kutwa dhidi ya JKU. Sisi maandalizi kwa upande wa klabu kama klabu tumeshajiandaa vya kutosha. Mkuu wa operation hapa ameeleza vizuri kabisa, tunatarajia kuwapokea wageni wetu kuanzia leo, match commissioner na wengine, na maandalizi kwa upande wetu kama klabu yamekamilika. Tunaamini huko mbele, kwa mujibu wa ratiba zitakavyoenda, inshallah panapo majaliwa tutaenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa mechi za baadaye. Lakini kwa mechi zetu za awali tutacheza Dar es Salaam zote katika uwanja wa Chamazi kule, uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Asanteni sana.